Ongea pointi. Umesikia? Sio ngonjera nyingi. Ongea pointi.
Ni ngumu sana kuweza kuelewa maana hili ninalozungumza. Maana hiki ninachozungumza ni sawa na mti ule. Mti ule ni sawa na talaka unahitaji. Na talaka maana yake ni kutenganisha baina ya binti yako na kijana ambaye kama binti yako. Kama unahisi ni bora zaidi kuwachanisha watu, kwa nini hukufikiria awali kuweza kuzaa kile kilichokuwa tajiri?
Baba, samani. Hapo hapo. Tulia kama moja. Umechoka kukalia kigoda, inua kwato zako uondoke. Hamna hata kimoja cha maana unachoniambia.
Hivi unajua ubaya wa mwanamke kudai talaka?
Ubaya wake nini?
Aha. Yeyote anayedai talaka kwa mujibu wa mafunzo na sheria ya dini yetu tuliokuwa nayo, maana yake mwanamke akidai talaka inatakiwa inunue kwa thamani ya mwanaume atakaye.
Mimi ninunue talaka kwa binti yangu? Kazalishwa, katumiwa, ninunue mimi talaka? Wewe shehe au shehe gani? Au shehe wa mitaani?
Yote hayo ulitaka mwenyewe.
Baba, samani. Naona umechoka kuongea na mimi. Mimi ninunue mimi talaka kwa binti yangu, nikanunue talaka? Aache mwanangu mimi kwa talaka ya kutoa pesa yangu mimi. Baba, fanya uondoke. Nimesema toka. Nimesema sitaki, toka. Ostazi gani matapeli haya? Ostazi utakuwa wewe. Toka bwana wewe.
Unakwenda lakini naomba unielewe.
Mimi naziba kabisa masikio yangu. Toka. Jamani, ostazi huyu mimi ninunue mimi talaka. Wewe umevurugwa nini? Nyinyi ndio maostazi wa mjini nyinyi matapeli. Toka bwana wewe. Na talaka mwanangu atapewa bila hata mia. Ibilisi, toa huo ibilisi wako. Unakalia stuli yako afu unaniambia masomo ya ajabu. Toka bwana wewe.
Heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana. Heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana. Heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana. Heri ya jana.
Mwizi! Mwizi! Kaniibia! Mwizi! Vitu vangu mwenyewe. Hapo saa mpya ile. Koti langu ipya kanichukulia. Vitu vangu mwenyewe. Vitu vingine na suti. Lakini mwizi tu. Wa mwizi tu.
Wewe panya mwanya, hebu kwanza kwani vipi?
Mwizi!
Nani anakukimbiza?
Mwizi!
Mwizi yuko wapi? Sasa mwizi anakimbizwa mwizi, mwizi anamkimbiza mtu.
Yaani kuna jamaa mimi kanikuta nimekaa, yaani michizi na micho zangu. Sasa kaja na suti fresh, kaja na kibegi. Kaja na kibegi ananiambiaje kwa hela.
Mwanya tu, tulia, tulia kwanza.
Hasira.
Punguza jazba. Wewe kukaa yako yote Bongo wajua tu kama hawa mpaka nafikia kukuibia. Alafu ndio mapigo yao unataka kwa mkwe wangu kweli?
Sikiza baba ikanikuta. Kanibeba bako ni mjumba huo. Mimi sio tangu nifanya nini eti?
Walikuwa wangapi?
Alikuwa peke yake mrefu toli hivi mweusi.
Na wewe uko peke yako. Sasa wewe umeshindwa kumpiga miemba kati
Ai, ila Luiza.
Wewe huwezi kuwa mkwe wangu kwa staili hiyo. Yaani mwanamume mmoja. Angalia, bado unaogopa ogopa nini sasa? Sikiliza, acha ujinga huo. Twende huku nakokwenda mimi.
Huku.
Twende huku nakokwenda mimi, ulikotoka wewe mimi ndo nakokwenda. Unamjua ukimwona?
Nikutana nimachana hapo njiani hapo.
Twende, mimi nataka nikimuona sasa. Mimi si mwanamke.
Afu nataka nikuonyeshe kama kuna mwanamke kama mwanamume kudadadeki zako. Acha ulofa wewe.
Twende. Twende. Animbii kitu.
Yaani mimi nataka nimkute. Yaani nikimkuta mwanya. Huwezi kuwa kwa lofa wewe. Unakuwaje mfalafala? Wewe mtoto wa kiume unashindwa kumtengenezea vitasa, unapiga vitasa, piga mateke.
Na yule pale kwa sikia, na yule pale yule. Yaani kidogo tu mimi nimuumiza. Sema sasa Eh?
Sasa na uko mjumbani. Na uko mjumbani uko kwa nataka kupeleka.
Sasa nilikuwa peke yangu.
Twende huko nikimkuta.
Yule pale mimi nakwambiaje? Yaani kuna wewe, mimi nampasua. Hakuna anijua kama mimi nafujo, mimi nafujo. Mama mimi nafujo.
Sasa wewe peke yako umeshindwa kumfanyia. Sasa mimi nikienda nikimkuta niachie shughuli mwenyewe.
Eti?
Weka pembeni kama leo.
Yule bwaga tu.
Katika asili ya maumbile mama ni mlezi. Na kama atashindwa kujilea mwenyewe, maana yake hawezi kuilea familia. Wewe umeshindwa kulea moyo wako mwenyewe. Umeshindwa kujilea mwenyewe. Umeruhusu masikio yako kuweza kupokea maneno ya watu wengine na kuweza kucontrol moyo wako. Na hatimaye unadai talaka. Hem, nieleze shida ni nini?
Kwa kweli Ustazi, mimi siwezi. Nimejitahidi sana kuvumilia, lakini naona kama nimefikia kikomo. Mwenzangu kila siku yeye ni mtu wa hana hana hana, si wa mchana wala usiku. Kula yetu tu ni ya tabu sana. Mimi naona kabisa sitoweza kuendelea kuvumilia.
Na labda nikukumbushe kitu kimoja cha msingi sana. Nahisi ufahamu madhara ya talaka kwa kile ambacho unakifanya kwa sasa. Mwanamke kudai talaka ni mabaya sana. Kwa kuwa unapodai talaka maana yake mbingu na ardhi zinapasuka kwa hasira za Mwenyezi Mungu. Pia huwezi ukadai talaka tu kwa bure bure hivi. Unapodai talaka maana yake unapaswa kuinunua. Upo tayari kutoa thamani ya kile atakachohitaji mumeo kwa sasa?
Hapana.
Kama hapana, maana yake moyo wako unasema ndio kwa kuwa unampenda. Na hiyo ndio thamani ya mapenzi uliokuwa nayo. Jaribu kulea moyo wako mwenyewe. Jaribu kulea mwili wako mwenyewe. Jaribu kufikiria maisha yanayokuja mbeleni. Wale kushauri tayari washaishi na wao wana maisha yao pia. Hata siku moja haijatokea kukuletea chakula nyumbani, haijatokea kukusaidia katika kuhangaika kwa sababu ya maisha yako. Kwa nini sauti za nje zicontrol moyo wako? Hem, jaribu kulea mapenzi yako uliokuwa nayo kwa mumeo. Nayo talaka lifute katika fikra zako na udai ndoa kwa mara nyingine tena.
Sawa Ustazi, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi yangu.
Nafurahika sana kwa kunielewa kwako. Mimi niseme nashukuru kwa kunisikiliza na kuyapokea maneno yangu. Na kutakia siku njema na fanaka njema katika hili. Karibu sana.
Maisha yangu kama tua za mlevi, nikienda mbele nyuma nitarudi tu. Vipi sasa ile kovu? Nashangaa wazazi wako wamekuwa kidedea, bila huruma wanangusha nguzo niloegemea. Naishi kwa kudunduliza, maisha yangu kama mchezo naigiza, kila siku shida shida. Mama, heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Kila siku shida shida. Heli ya jana, heli ya jana, oh heli ya jana, heli ya jana.
Kichwa. Mimi nilishakapita paka unywele.
Yaani hapa ndio wewe naomba niachie bwana wangu, sawa?
Ndio.
Tena ukome, tena ukome, umesikia? Kwanza mtu mwenyewe hakutaki. Hebu kwanza muangalieni jamani, mwenyewe mnamuelewa kwanza.
Mama kusikia kisuswadu kweli kisuswadu.
Tena
Mwanamke atapa kwenye mkono ujai. Unaambiwaje?
yaani kwanza ukimwangalia juu mpaka chini.
Mwanamke ziwa. Mwanamke shepu, kama huna shepu tikisa hata ziwa mama. Linaenda. Wewe utatikisa nani tikisike bibi wewe? Una taibu kwa jana umejaa ni kaa mfuko.
Huku dada wewe, hapa moto umeatimba.
Mwanangu, nakuomba nyamaza kimya. Mimi nataka kuwaulizeni nyinyi watu watatu vinuka mkojo nyinyi. Msijua kunawa mkasafika. Kati yenu nyinyi watatu, nani mwenye huyo mwanamme ambaye mnafikia leo kumsimamisha mwanangu hapa na kumchamba? Nani? Rudi pale pale, rudi pale pale, rudi pale pale nikuone vizuri. Hivi uwe upe wako unaojilingia wa kununua makalolaiti. Mwanangu rangi yake natural color, anapaka mafuta ya kula lakini mwangalie. Haya. Na nyinyi ngoma sio yenu, mnafungia vibwebwe ili iweje? Sasa ninasema hivi. Sasa hivi mugeuke muondoke. Hebu shika. Mugeuke muondoke.
Wape hao wape, nikiwapa mimi watazimia.
Msituchanganye. Unajua, ngoja nikwambie, msituchanganye. Tumetoka kwenye marejesho, tumewalipia watu ambao leo hawajafika hapa, bado vichwa vyetu vina ma-stress. Alafu nyinyi vinuka mkojo msijua kuchamba, eti mnamnawisha mwanangu.
Mama piga! Chakata! Huwa mmoja baada ya mwingine. Wala kitu gani? Mmoja ana simu mpaka. Mama piga, umiza mtu, umiza mtu. Manyonyo bwana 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 kitu gani? Nyo. Mimi natamba naye popote, tabiki yako kaburi, mimi maisha yako naishi naye. Alafu niambie
Atakulivunja kizazi.
Sasa yule bibi kato mbwenyie.
Ila tujaishia hapa, leo tunaye.
Yaani yule nikimkuta njiani yule, yaani asombe nikamkuta mwenyewe.
Shoga yangu naye muoga. Muoga hata kuongea hamna.
Nimeongea.
Hapana.
Mgango anamuogopa.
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 Na yule mwanae yule ukimwangalia nitamtia mawe. Mayai visa tembea nayo hivi kwenye pochi mama, ile pochi itakosa kazi. Haibebi hela, haibebi wanja, itabeba mayai. Subiri mtaona.
Yaani mimi labda
Umenielewa? Dadako ana majukumu chungu mzima.
Na nimechoka mwenzangu.
Atusaidie mimi, akusaidie huyu kinda lako, akusaidie wewe.
Aka.
Na mtumbo tena ameenda kubeba. Hivi mtoto wewe mtoto gani wewe usielewa Chiku?
Watoto wana ndugu zao, wana familia, wana bibi, wana babu, wana shangazi, wana kila kitu. Chukua peleka, kachukue talaka, njoo hapa nikuchokonoe hiyo mimba itoke.
Umenielewa nachokwambia? Kuanzia leo beba mtoto wako, peleka kwa bwana wako. Ukifika kule uombe talaka urudi hapa nyumbani. Nimekwambia uombe nini? Talaka urudi nyumbani. Huyu mtoto mwache koko ule kinda lake. Afu kisharudi hiyo mimba yako tunajua tutafanya nini.
Maana mimi kuhudumia familia isiyokuwa na msaada nachoka mama.
Kwa nini uko hivyo?
Mimi hapo hutonisikia tena naongea huto nini mpaka huyu bibi ajirekebishe.
Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana.
Ndio nimesha.
Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Kila siku shida shida.
Jana